Roho Mtakatifu anapata mabadiliko chanya. Wanafunzi walikuwa na weakness nyingi sana, kama mimi na wewe leo tuna weakness nyingi sana. Kuna wakati wale wana wa ngurumo wale Yohana na Yakobo anasema tushushe radi tulipue mtu hapa. Yule mama akaenda akamwambia watoto wake, naomba mtoto wangu akae mkono wako wa kulia na mwingine mkono wa kushoto. Yaani wako kimwili mwili tu, wanawaza vyeo, wanawaza vitu vya ajabu, wanawaza malipizi, wanawaza visasi, yaani hawako. Yesu anakamatwa, Petro anachukua sime anamkata sikio. Yesu anachukua lile sikio, hawajajazwa Roho, wako mwilini. Ndio hiyo wale watu wa aina tatu, wako na Yesu kweli, lakini wako mwilini, hawana Roho Mtakatifu. Sasa Yesu akaambia msitoke Yerusalemu. Wakati alipokufa akafufuka kwenye zile siku 40 kabla hajapaa, anawaambia wanafunzi, sasa sikilizeni, msitoke Yerusalemu, kaeni mpaka mtakapovikwa uwezo kutoka juu. Neno uwezo maana yake ni dunamis. Sema amina kama unanielewa. Na ile dunamis inatokana na nini? Na Matendo 1:8, akishawajilia juu yenu Roho Mtakatifu mtapokea nguvu. Hiyo nguvu sasa ndiyo dunamis. Alafu inasema mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Yudea, Samaria hata mwisho wa nchi. Sasa ukisoma Matendo sura ya pili, asema ghafla ukaja upepo kama uvumi, ndimi za moto zikawakalia, wakaanza kunena kwa lugha mpya. Sasa kitendo cha kuanza kunena kwa lugha kukazalishwa dunamis. Kwanza anaanza Roho Mtakatifu, alafu unanena kwa lugha, alafu ndipo dunamis inazaliwa ndani yako. Kwa hiyo ili upate hiyo dunamis, lazima sharti la kwanza akujilie kwanza Roho Mtakatifu, ujazwe Roho Mtakatifu, unene kabisa kwa lugha, speaking tongues. Lazima unene kwa lugha. Ni mpangilio wa maneno ambao si ya kwako wewe, bali Roho anayaleta kwako. Unapoanza kuomba, Roho Mtakatifu anakamata ulimi wako, anakamata ufahamu wako, anakamata akili zako, anakamata nafsi yako. Unashangaa unanena kitu ambacho wewe hujatarajia kunena. Kwa hiyo yeye ananena ndani yako. Kadhalika Roho hutuombea, anaanza kuomba, anayeomba ndani yako ile lugha si wewe, ni Roho. Ni Roho ndio anakusababisha unene. Hasa Roho hana umbo, kwa hiyo anatumia umbo lako wewe, anatumia kinywa chako wewe, anatumia ulimi wako wewe kunena mapenzi yake yeye. Sema amina kama unanielewa.